Somo linasema jifunze mbinu ya kujilipiza kisasi cha kudumu milele. Jifunze mbinu ya kujilipiza kisasi cha kudumu milele. Nikasema andika, tunawezaje kujilipiza kisasi cha kudumu milele? Tunawezaje kujilipiza kisasi cha kudumu milele? Haleluya, haleluya. Namba moja, hatua ya kwanza kujilipiza kisasi cha kudumu milele ni kujifanya kama haujasikia na kukaa kimya. Piga makofi na ubarikiwe. Hatua ya kwanza ni kujifanya kama haujasikia na kukaa kimya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake nini kwa kusema haya? Maana yake yuko mtu atainuka na kukusema vibaya. Sema amen na ubarikiwe. Yuko mtu atachukua maneno na kuchongesha kwa ubaya. Anasema hivi, jifanye kama haujasikia na ukae kimya. Hiyo ni mbinu ya kwanza ya kujilipiza kisasi cha kudumu milele. Haleluya, haleluya. Mbinu ya kwanza ni kujifanya kama hujasikia, lakini ya kupasa ukae kimya. Sema amen na ubarikiwe sana. Sema amen na ubarikiwe sana. Sasa nataka tuende kwa maandiko. Haleluya, haleluya. Tuangalie kitabu cha Marko 15 ule mstari wa 4. Tuanzie hapo. Nitasoma maandiko kadha wa kadha unielewe. Tuanzie kitabu cha Marko 15 ule mstari wa 4. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Marko 15 mstari wa 4. Biblia yangu mimi nasema hivi: Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama, ni mambo mangapi wanayokushtaki? Naongea na watu. Pilato akajibu akasema, akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Ni mambo mangapi wanayokushtaki? Maana yake kwa kusema hivi, kuna watu waliandaliwa kama washtaki. Sema amen. Na asilimia kubwa ya watu walioandaliwa kama washtaki, asilimia kubwa inatokana na mapepo. Sema amen na ubarikiwe. Angalia, Biblia inasema kwa sababu hiyo mshtaki wetu, manake shetani ni mshtaki, anachunguza hatua zetu ili apate kutunasa na kutupeleka mbele za Mungu kutushtaki. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Wakaandaliwa watu kwa ajili ya kupeleka mashtaka mbele ya nani? Ya Herode. Sema amen. Ya Pilato, mbele ya Pilato wameandaliwa. Manake kila ambacho walichokuwa wanakisema sio cha kweli. Nikasema hivi, ikiwa wanachokisema sio cha ukweli, hatua ya kwanza ya kupasa ujifunze kukaa kimya. Jifanye kama hujasikia, alafu kaa kimya. Tunamwona Yesu hapa alikaa kimya. Hata Pilato anamuuliza, je, ni mambo mangapi wanayokushtaki? Sijui naongea na watu waliokombolewa hapa. Naongea na watu waliokombolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mambo mangapi wanayokushtaki? Manake sio kweli. Kitu kinachozungumzwa sio kweli. Ni mambo mangapi? Sasa kisasi cha kwanza ni kukaa kimya, wala usijibu neno. Sikia, nenda zako. Ukifika kule usianze kuugua juu ya lile jambo. Umesikia sawa, lakini usiugue juu ya lile jambo, lisikunyime usingizi. Wewe lala usingizi wako mnono, lala usingizi wako mzuri.
Amina.
Sio naongea na watu.
Amina.
Yesu alikaa kimya. Hebu twende andiko lingine. Andiko lingine, kitabu cha Cha Mathayo, twende hapo cha Mathayo 15 mstari wa 5. Tuone hiyo kama itathibitisha pia. Sema amen. Mathayo 15 mstari wa 5. Mathayo 15 mstari wa 5. Biblia inasemaje?
Bali ninyi mkisema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikukupatacho kusaidiwa na mimi ni wakfu.
Usaidiwa na mimi?
Ni wakfu.
Hebu ngoja. Soma Marko 14. Soma Marko 14 mstari wa 60.
14.
Mstari wa 60. Nataka nikufundishe kitu leo ambacho kitakusaidia. Sema amen.
Kisha kuhani mkuu akasimama katikati, akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Niendelee.
Endelea.
Lakini akanyamaza, wala hakumjibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena, akamwambia, wewe ndiye Kristo mwana wake mtukufu?
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Aya. Naongea na watu hapa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ni hiyo Marko 14:60 mpaka 61. Biblia inasema tuko pale kwenye kukaa kimya. Biblia inasema kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Unanielewa?
Amina.
Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo
Wake mtukufu.
mwana wake mtukufu? Yesu hakujibu neno.
Amina.
Kumbuka, watu hawa walikuwa siku zote wanapanga njama za kumuua Yesu. Yesu akitenda muujiza siku ya Sabato, walikuwa wanapanga njama ya kumuua nani? Yesu. Miujiza inapozidi, wanaendelea kupanga njama ya kumuua nani? Angalia sasa, inafika hatua wakamkamata, wakampeleka kwa kuhani, na huyu kuhani akaanza kuuliza, watu hao wameleta mashtaka, wameleta jambo hili na hili na hili, mbona haujibu neno? Mbona umekaa kimya?
Amen.
Unapokaa kimya, watu wanatafutana. Watu wanatafutana.
Amen. Amina.
Unanielewa? Unajua kabisa umesingiziwa, ukakaa, watatafutana tu.
Kimya.
Wataanza kujiuliza, huyu yupo A au yuko B? Mbona hasemi? Je, ni kweli au sio kweli? Majibu watayatafuta wao wenyewe.
Amen.
Kuhani anaanza kujihoji, mbona haujibu neno? Mbona umekaa kimya? Yesu hakujibu tena neno. Biblia inasema ukianzia 61 inasema, lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Neno.
Na kufundisha kujifunza nini? Mbinu za kujilipiza nini? Kisasi cha kudumu milele. Hebu tuangalie andiko lingine. Amosi 5:13. Nataka nikufundishe mwana wa Mungu ujue mambo mengi. Sema amen. Amos 5:13. Yes.
5:13.
Yes.
Nasoma.
Ndio.
Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya.
Haya ya haleluya. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya.
Amina.
Maana yake nini? Maana yake wakati watu wanakuja kukushtumu kwa mambo ambayo hujayafanya, Biblia inamtafuta mtu mwenye busara. Anasema kwa hiyo mtu mwenye busara atakaa atakaa kimya. Manake kinachotafutwa hapo, kumbe kukaa kimya sio ujinga. Kukaa kimya ni mtu mwenye busara. Kukaa kimya sio ujinga. Kukaa kimya ni mtu mwenye hekima. Nasema jifunze kukaa kimya katika jina la Yesu. Narudia tena, jifunze kukaa kimya katika jina la Yesu. Hata kama wameinuka wamebeba furushi la mambo yako ya kukusingizia ya uongo, jifunze kukaa
Kimya.
Unasemaje?
Amen.
Unasemaje?
Amen.
Kwani duniani hapo utamzuia mtu kukusema wewe?
Duniani hapo utazuia sikio lako kusikia? Hauwezi ukazuia. Kwa kila mtu atakusema mabaya, huwezi ukazuia. Lakini kinachotafutwa, anatafutwa mtu mwenye nini? Mwenye maarifa, mwenye hekima. Sema amen na ubarikiwe.
Amina.
Anasema kwa ajili ya hayo mwenye busara. Ya. Ni nani ana busara siku ya leo ambaye anatafutwa na Mungu mahali hapa?
Amina.
Anasema kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya.
Amen.
Angalia, mtu anapokuja kwako anasema mambo ambayo anakusingizia umefanya huku hujafanya. Maana yake kwa lugha nyepesi, huo wakati umefika ni wakati wa nini? Wa ubaya. Anachotafuta ni nini? Mwanze ngumi. Nimesema mimi, nimefanya mimi. Hey, hey, ngumi ngumi. Lakini pale mwana wa Mungu ukikaa kimya ataondoka amenywea.
Amina.
Na hiyo ndio vita ya milele. Na hiko ni kisasi cha milele.
Amen. Amen.
Atakuwa anajiuliza kila akitembea, hii ni nini? Mbona iko hivi? Mbona iko hivi? Kila anapokanyaga anajiuliza.
Amina.
Yesu alikaa kimya.
Kimya.
Na hapa kitabu cha Amosi anatuambia kwa habari ya mtu ambaye mwenye busara ni kukaa kimya.
Kimya.
Sema amen na ubarikiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo namba moja tumeona kwamba ni kujifanya kama haujasikia, si ndio? Na kukaa kimya. Namba mbili, kumpuuzia adui yako.
Amen.
Kumpuuzia nani? Adui yako. Namba mbili, kumpuuzia nani? Adui. Yaani kujilipiza kisasi cha milele. Namba mbili yake ni kumpuuzia adui yako.
Amina.
Hata adui mchana, asubuhi, jioni, usiku akeshe, wewe kinachotakiwa ni kumpuuzia.
Amen.
Nini maana ya kupuuza? Unapompuuzia manake hana akili.
Amen.
Oh, naongea na watu waliokombolewa hapa.
Amen.
Unapompuuzia manake hana nini?
Ana akili.
Hana akili. Kwa sababu huwezi ukakaa ukaanza kuhojiana na mtu asiye na nini?
Akili.
Ndio maana kumpuuzia. Kwa hiyo adui yako ya kwanza fanyaje? Mbinu ya pili ni kufanyaje?
Nimpuuzie.
Mpuuzie. Kwa sababu ushajua ni adui. Sasa ya nini kuleta mashindano?
Amina.
Haina maana ya kuleta mashindano. Puuza.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Kutoka sura 14 mstari 14. Nimekwambia kila ninachokwambia nitakupa neno ili ujifunze. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutoka 14:14. Kutoka 14:14. Soma hiyo.
Tasoma.
Ndio.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Ndio. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Anawapigania kwa nani isipokuwa kwa maadui? Haleluya. Manake wewe unapompuuza adui ndipo Bwana anainuka kukupigania wewe. Lakini unapochukua hatua ya kupigana na adui, Bwana anageuka anakaa kimya. Lakini wewe ukinyamaza, Biblia inasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza
Kimya.
Hamtalia tena.
Amina.
Hamtaumia tena.
Amen.
Hamtahuzunika tena, kwa sababu Bwana atawapigania.
Amen. Amina.
Kwa hiyo hatua ya pili ni kufanyaje?
Kukaa.
Kumpuuzia. Ai, naongea na watu. Namba moja ni kufanyaje? Kukaa kimya. Namba mbili, kumpuuzia, si ndio?
Kumpuuzia.
Namba tatu, kuto kujibu kwa jambo lolote.
Amina.
Kuto kumjibu kwa jambo lolote. Yaani usimjibu kwa jambo lolote lile. Na kufundisha hizi mbinu, mwana wa Mungu, usije ukanasa kwenye mtego wa shetani. Maana shetani ana watu wake. Anajua kabisa hapa nikimchokoza kwa hiki, hakika ataingia kwenye 18 zangu. Nasema hivi, wewe jifunze kukaa kimya, usimjibu kwa jambo lolote lile. Haleluya, haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Angalia Zaburi 12.